Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unapata wasaa mzuri wa kurejea katika channel yetu pendwa, basi tunakuomba ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya AFCON ambayo inatarajiwa kutimua vumbi tarehe 28 Machi mwaka huu, ambapo mchezo utakuwa ni kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda. Taifa Stars imeweka kambi nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao ambao unatarajiwa kupigwa na jirani zetu Uganda siku ya tarehe 28 majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki. Captain Mbwana Samatta ameweka wazi namna gani ameendelea kukiongoza kikosi katika kufanya mazoezi, lakini pia mazoezi ya mwalimu yameendelea kuwa vizuri na wameweza kupata mchezo wa kirafiki Misri na timu ya hapo kwa ajili ya kujiweka fiti, na katika mchezo huo wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, kitu ambacho kimewapa nafasi ya kuendelea kuweka confidence, lakini pia kuweka chemistry nzuri baina ya wachezaji wenyewe, lakini pia baina ya wachezaji na walimu na benchi la ufundi kiujumla. Benchi la ufundi limeendelea kuhakikisha linaangalia kwa kuchambua mchezaji yupi atafaa zaidi katika mchezo wao ambao uko mbele yao, kwa maana kushinda ni mchezo wa muhimu ambao wanaohitaji kusudi waweze kupata alama tatu ambazo zitaenda kuwapa nafasi ya kufuzu katika michuano hii kwa kombe la shirikisho bara, kombe la AFCON kwa mwaka 23 kuelekea 24. Mpaka sasa Liberia ameendelea kuongoza group ile ambapo Taifa Stars mpaka sasa ana pointi 1, na wanazungumza na kusema kwamba watakaposhinda mchezo wao wa dhidi ya Uganda basi watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kuzitafuta alama tatu nyingine katika uwanja wao wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, ambapo utakuwa ni uwanja wa Taifa Stars. Kumbukwe Uganda wameomba uwanja wa Misri ndio uwe uwanja wao wa nyumbani, ndio maana Taifa Stars wameamua kuweka kambi nchini Misri kwa ajili ya kuendelea kujiandaa vyema, lakini pia kuadapt mazingira na kuweza kuweka fitness baina ya wachezaji na benchi la ufundi. Kwa hiyo mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki ambapo Taifa Stars wameweza kupata wasaa wa kuweza kucheza dakika 90 na timu ya hapo Misri ambayo iliombwa na ubalozi wa Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha wanapata wasaa mzuri wa kufanya mazoezi na kuona nani anafaa katika kutumika, lakini pia nani mwingine anafaa kuendelea kutumika katika kikosi ambacho anaamini kitakuwa na faida zaidi katika mchezo wao wa kwanza wa upande wa AFCON ambapo utaenda kupigwa dhidi ya Uganda siku ya tarehe 28 Machi 23 katika mwaka huu 23 kuelekea michuano hii ya kuitafuta tiketi ya kufuzu AFCON, ambapo mpaka sasa Taifa Stars anahakikisha anazitafuta pointi 3 kusudi awe kwenye wakati mzuri au kwenye mazingira mazuri ya yeye kujiwekea mazingira ya kuweza kupata nafasi ya kufuzu michuano hii kuendelea mbele zaidi na michuano ya AFCON kwa mwaka huu 23 kuelekea 24. Amezungumza na kusema kwamba amepata wasaa mzuri wa kuangalia kikosi namna gani ya kukitumia, lakini pia kocha mkuu amezungumza na kusema kwamba amefurahishwa na kuona namna gani wachezaji wameendelea kuonesha moyo wa kujitoa zaidi katika michuano hii, kwa maana wameendelea kuonesha kile kitu ambacho wapo nacho kama wachezaji. Lakini pia amezungumza na kusema kwamba wachezaji wameendelea kuwa na morali kubwa, licha ya kuwa imekuwa ni mara ya kwanza kuwafundisha, lakini bado ameona ni namna gani wamejitoa na namna gani wameendelea kumuonesha discipline, na amefurahishwa na namna gani wachezaji wameonesha kiwango licha ya kuwa ni wachezaji ambao wamekutana kwa muda mfupi, lakini uwezo wao wa kutafsiri falsafa, lakini pia uwezo wao uwanjani umefanya wawe na chemistry nzuri ya haraka ambayo tunaamini tutaenda kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Uganda. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye bye.